Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Habari?
Safi, kwema kabisa.
Salama kabisa.
Ndio.
Rafiki yangu, tungependa kufahamu jina lako, unaitwa nani?
Kwa majina ya asili kabisa natumia Rashidi Jumanne Rashid, lakini pia ni mimi ni mwana sanaa, natumia jina la Chidi Madolari.
Mwana sanaa, tunapoongelea sanaa kuna mambo mengi, kuna uigizaji, kuna kuimba. Wewe ni sanaa ya aina gani?
Vyumba vyote nimeingia, chumba cha mziki nimeingia, chumba cha uigizaji nimeingia.
Sawa, wewe ni Mtanzania. Mechi ya jana, mechi ya Tanzania, umeiona jinsi ambavyo walicheza dhidi ya Ivory Coast. Katika ile performance ambayo wameionyesha wadada wetu, au nikimaanisha kwamba Watanzania, unahisi nini ambacho kinakuja katika kuwania mashindano hayo?
Kwanza nitoe pongezi kwa mchezo ule kuisha salama salimini kabisa. Afu pia confidence nadhani sasa inazidi kuongezeka kwa Twiga Stars. Nadhani tulikuwa ni Twiga wale, si ndio? Waliweza kufanya vizuri na pia tunaona kitu kizuri ambacho kitakuja kutokea miaka mbeleni.
Sawa, lakini pia tukiangalia kwamba Tanzania kuwa wenyeji wa AFCON 2027, nini matumaini yako katika mashindano haya?
Kwanza itatoa fursa na wachezaji wa Tanzania watakuwa wanajua kabisa kwamba sasa hivi ni zamu yao kuwa pekee katika kufanya vitu vya kujitambua, kwa sababu leo kama AFCON CAF wameweza kutambua umuhimu wetu na kuweza kutupa AFCON 2027 itokee hapa Tanzania, basi hata vizazi hivi vinavyokuja na vyenyewe vitakuwa na morali na ile ari kubwa ya kuweza kuonyesha kitu, kwa sababu sisi ni wenyeji pia.
Kwa sababu ni wenyeji, unahisi una asilimia ngapi unaweza kuipa Tanzania kuchukua ubingwa huo?
Kwa mechi ambayo nimeiona dhidi ya Algeria, kiukweli kama mchezo utaendelea vile au utakuwa zaidi ya vile, naipa timu yangu ya Tanzania 85% na kuendelea kwamba watafanya vizuri.
Sawa, ukiangalia katika kikosi ambacho Tanzania nikimaanisha ambacho cha taifa sasa hivi, lakini pia vingine ambavyo vinakuja kama ukiangalia kina Kibabage, ukiangalia kina Mzize, matarajio yatakuwa ni aina gani au Watanzania wapate tumaini gani?
Watanzania wapate tumaini zuri kwa sababu bado ni vijana, akili zao bado ni nyepesi katika kuelewa, mifupa yao bado ni milaini katika kuelekea. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba mpaka kufikia 2027 Mzize atakuwa si Mzize huyu, Kibabage atakuwa si Kibabage huyu. Maana yake kama kiufundi itaendelea zaidi basi watakuwa ni wazuri zaidi. Kama watazorota basi watazorota, lakini naamini watafanya vizuri zaidi pia.
Sawa. Katika mashindano hayo, unahisi mashindano hayo yatakuja na fursa gani ambazo unaziona kwa Watanzania, nikimaanisha wananchi kutoka Tanzania?
Kwanza kitu kimoja ambacho nawapenda Tanzania, Watanzania ni wajasiriamali na wana akili nyingi sana za kibiashara. Kwa hiyo mimi nadhani fursa zile ikija hapa, maana yake kuna hotel guest zitafanya kazi vizuri kwa sababu kuna wageni watakaokuwa wanakuja special muhimu kabisa, lakini pia kuna fursa za kibiashara. Ujue baadhi ya watu wa nje sana kutoka Tanzania hapa wanapenda penda vitu vidogo vidogo sana kutoka Tanzania. Kwa hiyo mimi nadhani fursa za kibiashara zitakuwa vizuri zaidi, fursa za vipaji zitaonekana, baadhi ya wachezaji wataonekana. Kwa hiyo mimi nadhani fursa zitakuwa ni nyingi sana za kutosha sana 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 sana.
Sawa, tukianzia hapo, tukimalizia hapo AFCON, tunaingia katika upande wa Simba na Yanga, nikimaanisha klabu bingwa ambazo zinashiriki. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa Simba Sport Club.
Simba Sport Club.
Yeah.
Sawa, tukiona katika performance ambayo mmeonyesha katika mechi iliyopita na Power Dynamo, mlifanikiwa kutoka 2-2. Katika mechi hii ambayo mtafanya marudiano hapa Tanzania, unaona ni matokeo ambayo utakuwa ni mchezo kwanza wa aina gani?
Kwanza mimi naamini kabisa kwamba utakuwa ni mchezo mzuri kwa sababu naamini mpaka sasa hivi benchi la ufundi litakuwa limekaa chini na wachezaji wao kwa niaba ya kujifunza yale makosa yaliyoweza kutokea pale mjini Zambia. Lakini pia ni mchezo ambao utakuwa na ari kubwa kwa sababu kila mchezaji sasa hivi naona kuna mechi hapa dhidi ya Coastal Union wameweza kujituma kiasi cha kutosha. Kwa hiyo mimi naamini utakuwa ni mchezo mzuri na naitakia ushindi timu yangu.
Sawa, tukiangalia katika uwanja ambao mtautumia, yani nikimaanisha nyie Simba lakini pia Yanga watautumia, ambao Yanga wataitumia kabla yenu. Wewe unahisi hiyo inaweza ikawapa morali gani au mtakuwa katika hali gani?
Kwanza mfahamu hawa mapacha wawili wa Tanzania ni wa mapacha ambao wanapendana, lakini pia wanatuonyeshea tu vigezo vya kupishana pishana kauli kupitia mashabiki. Nikizungumzia Simba na Yanga. Mimi pamoja kuwa ni mshabiki wa Simba, lakini Yanga pia naielewa vizuri. Naamini Yanga wakicheza watafanya vizuri, na hata akifanya vibaya pia atatupa ari ya kufanya vizuri, kwa sababu Simba anabadilika akiwa kwenye mashindano yale. Anakuwa ni mtu wa aina nyingine tofauti kabisa, na hasa ukizingatia hii ni hatua kufuzu kuingia makundi. Kwa hiyo mimi naamini userious utakuwa ni mkubwa na watacheza vikubwa, na sisi tunatakia majirani zetu wapate ushindi vizuri. Tuna fly, tuna enjoy ikiwa wanafanya vizuri pia.
Sawa, kwa maana hiyo ni kwamba ukiangalia klabu yako ya Simba ilivyokuwa ilivyocheza mara ya mwisho, tukiangalia wakicheza na Dodoma Jiji wakaja kucheza na Power Dynamos, unaona kulikuwa na mabadiliko yoyote?
Simba baada ya kutoka na Dodoma Jiji kucheza nayo wakaja kucheza na Zambia. Kwanza mfahamu Zambia, ujue ile timu ya Power Dynamos iko vizuri sana. Kwa hiyo hata chemistry ya kiuchezaji ilibadilika kidogo, umeona? Kwa hiyo mabadiliko yalikuwepo kwa sababu Simba ilitengeneza nafasi nyingi sana, lakini bahati mbaya haikuwa nzuri, hatukuweza kuzitumia ipasavyo. Lakini zile zile nafasi zilizoweza kupatikana zilitumika. Nilipenda Chama alifanya maamuzi yake, yani unajua tunaita yani professional, yani mwenyewe binafsi aliweza kujitoa na ndipo ikawa kubwa. Lakini kwa kitimu tulicheza vizuri, nafasi zilipatikana, lakini hazikuweza kutumika kama jinsi ipasavyo.
Ukiangalia katika mashabiki, nikimaanisha na wewe pia ukiwa ni shabiki, mashabiki wengi wa Simba Sport Club wamekuwa wakilalamikia performance, lakini performance ambayo wanailalamikia ndiyo hiyo ambayo inawapa ushindi, nikimaanisha kufunga mabao, lakini kama hivyo kupata sare 2-2 katika uwanja wa ugenini. Wewe unaona changamoto yoyote au sababu au tofauti yoyote ya kupata magoli, lakini pia kupata ushindi na performance, au performance inaweza ikawa kigezo cha nyewe kutokupata matokeo mazuri?
Kwanza tuelewane kwamba kila mmoja ana maono yake, kila mmoja na matarajio yake, kila mmoja na mafikirio yake, kwa sababu nikiwa nazungumzia hilo, kuna semina baadhi ilitoka kwa niaba ya sisi mashabiki kuelekezwa ni namna gani ya kuweza kusupport timu yetu, namna gani ya kuweza kushabikia timu yetu, namna gani ya kutoa kero kunako timu yetu. Ifahamike zaidi kuwa nafasi inapotengenezwa na kiungo kwa mshambuliaji, kama mshambuliaji usiku hayuko vizuri, basi nafasi haitaweza kutokea. Maana yake ni akili nyingine ambayo mpya inabidi ipatikane. Kwa hiyo mashabiki walioweza kulalamika kwamba performance haikuwa vizuri, kikweli mimi nitawashangaa kwa sababu wachezaji walicheza, nafasi zilipatikana, hakuweza kutumika kwa sababu sisi hatukucheza na magogo, tulicheza na timu ambayo iko vizuri Zambia. Power Dynamos ni timu nzuri, imechukua ubingwa. Kwa hiyo lazima ifahamu kwamba wale kule wana mabeki na sisi tuna washambuliaji. Kwa hiyo akili zetu za washambuliaji na akili za mabeki hazikuendana, ndio maana nafasi hakuweza kutokea kile ambacho walikuwa wanakitarajia. Nadhani matarajio yao makubwa walikuwa wanahitaji labda tufunge goli 4, 5, 6 na zaidi, lakini zilitengenezwa nafasi ikapatikana goli 2. Si haba na si vibaya, bali ni matokeo mazuri ambayo hata kitoka vile vile 0-0 Simba katoboa. Kwa hiyo si mbaya kwangu mimi, naona si mbaya, na hata mashabiki hao wanaofikiria siwezi kuwalaumu kwa sababu ni mtazamo wao pia.
Sawa, umesema wewe ni shabiki wa Simba lakini ni unaikubali pia Yanga, ukimaanisha kwa kila kitu ambacho anakifanya. Wenzako wamefungua Aziz Ki Day, we unaona itakuwa ni siku ya aina gani? Lakini je, unaona Azizi ataitendea haki?
Kwa kuwa ni mtazamo wao na ni mbinu yao ya kiuchezaji ambayo wameamua kuiweka kwa niaba ya kutengeneza ari ya kiuchezaji uwanjani, mimi nahisi wataitendea vizuri, na Aziz Ki kama mchezaji ambaye kwa huu msimu naona kaamka vizuri. Nahisi atafanya vizuri zaidi pia, kwa sababu mara ya kwanza ilikuwa Nzengeli kuchomekea na akafanya vizuri, lakini na pia mara ya pili Azizi naamini kwa kiasi kikubwa atafanya vizuri, kwa sababu ni matokeo ambayo wanayahitaji kwa kiasi kikubwa. Hawajaridhika na zile goli 2, kwa hiyo wanahitaji kufanya kitu kizuri zaidi, na naamini Aziz Ki anaweza akashinda goli.
Sawa, unamshauri nini sasa mtani wako?
Mtani wangu ninachomshauri apunguze mdomo. Anapata matokeo mazuri ndio, lakini apunguze mdomo, aendelee kufanya vitu. Yani kama anataka kutufundisha basi atufundishe kama yeye tulivyomfundisha. Tulikuwa tunamfundisha kwa vitendo na si maneno. Basi aendelee kufanya vitendo na si kuzungumza, apunguze.
Kwa mfano kitendo gani ambacho nyie mmewahi kumfundisha mtani wenu?
Mtani wetu tukianzia na ligi ya ndani, sisi tulikuwa wajuzi sana wa kufunga goli 7, 8, 5 ambayo yeye kitu anakifanya sasa hivi, yani wenzake tulipolala, yani yeye ndo anaamkia sasa hivi. Anasema kwamba timu yake iko vizuri kwenye goli 5, 6, lakini pia tushapiga watu wengi sana kwenye matokeo ya kimataifa, tushapiga sana goli 5, 4, hizi ni za kupatikana kwa haraka. Tuliwapiga ma legend wakubwa goli 1, lakini yeye ndio vitu anavyofanya sasa hivi. Basi anaongea sana Pacome, Nzengeli, Azizi, ni vitu ambavyo sisi tayari tushavifanya. Kwa hiyo tunamwambia apunguze mdomo, atufundishe kwa vitendo kama alivyotufundisha kwenye shirikisho kufika fainali, hatukuzungumza chochote. Na pia Atufundishe kwa vitendo, sisi tutaenjoy zaidi, tutapenda sana akiwa anapata mafanikio na sisi tunajifunza kupitia kwake kama yeye alivyojifunza kupitia kwetu.
Sawa, asante.
Na pia asante sana.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?